Njia zangu kila siku ninapotembea na popote ninapokuwa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki hukujia hewani mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa, saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake huwa yanasikiwa siku hizo hizo usiku wa saa 4 mpaka saa 5. Lakini pia kipindi hiki unaweza ukakisikia siku za Jumamosi saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, ikiwa ni marudio ya somo lolote ambalo litakuwa limeshafundishwa siku za nyuma. Na hiki kipindi huandaliwa na kuratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Unaweza pia ukapata masomo haya katika YouTube. Ukiingia YouTube unaandika Taa ya Miguu, tutakutana huko pia. Masomo haya yote unaweza ukayapata. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Katika studio hizi basi kukuletea kipindi leo yuko msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Kwa pamoja akishirikiana na mimi utakayekuwa naye hewani Sabina Geleja, tukisema karibu katika Taa ya Miguu. Tuombe. Mamlaka na enzi, heshima na utukufu umestahili wewe, jina lako ambalo ni Yahwe. Utukuzwe Mungu na ushukuriwe kwa matendo yako makuu katika maisha yetu, ikiwemo kutuketisha wakati huu miguuni pako, kutulisha neno lako la uzima, ili jina lako litukuzwe katika jina linalopita kila jina, jina la Yesu Kristo. Amina. Mpendwa msikilizaji, Taa ya Miguu iko hewani na somo linalosema ijue nguvu ya sadaka. Ijue nguvu ya sadaka. Katika somo hili tutaangalia mifano na shuhuda mbalimbali za sadaka inachoweza kufanya katika maandiko matakatifu. Lakini pia tunaweza tukapata na nini sadaka inafanya hata leo katika maisha ya watu walioko juu ya uso wa dunia. Shujaa msalaba ainuliwe. Ijue nguvu ya sadaka. Tunaangalia kwanza kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 mpaka wa 21. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 na wa 21. Ninasoma: Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Haya ni maneno ambayo tunayasoma ikiwa ni kufuatia kumalizika kwa lile gharika ambalo tunapenda kuliita kuwa ni gharika la Nuhu. Kwa baada ya gharika kumalizika, tunaona Nuhu akimjengea Bwana madhabahu.
Halafu anatoa sadaka ya kuteketezwa juu ya hiyo madhabahu. Kwa hiyo tunajua kwamba sadaka inahusisha mambo kadhaa. Ili kuwe na sadaka, kwanza kunahitajika sadaka yenyewe, hicho kinachotolewa sadaka. Halafu kuna madhabahu, halafu kuna anayetoa sadaka, halafu kuna anayeipokea hiyo sadaka, yaani yule ambaye anapewa sadaka. Na siku zote sadaka inahusisha mahusiano ya kiungu. Kuna mahusiano ya kiungu yapo katika utoaji wa sadaka. Kwa hiyo unaona kwamba mambo ya msingi katika utoaji wa sadaka ni sadaka yenyewe. Lazima iwepo sadaka, lazima awepo mtoa sadaka, lazima kuwe kuna madhabahu, na lazima awepo anayepokea ile sadaka, lakini ni katika mahusiano ya kiungu, yani Mungu wa aina fulani anahusika. Anaweza awe ni Mungu Jehova muumba mbingu na nchi, au kuna miungu pia ambayo huwa inapewa sadaka, lakini leo sisi hatuangalii huko, tunaangalia kwa habari ya nguvu ya sadaka kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Nuhu anamjengea Bwana madhabahu baada ya lile gharika. Tunaona sadaka aliyoiweka kwamba kama aliye safi na katika kila ndege aliye safi. Kwa hiyo Nuhu anachagua sadaka yake kwa uangalifu, anatoa mnyama aliye safi na ndege aliye safi. Hii ni sadaka ambayo ni bora, maana hata alipoanza kuiteketeza, tunasoma katika mstari wa 21 wa Mwanzo sura ya 8 kwamba Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Sijui wewe unapotoa sadaka kama Bwana anasikia harufu ya kumridhisha kutokana na sadaka yako. Maana hapa tunaona sadaka ambayo ni safi, ndege safi, wanyama safi, matokeo yake inatokea harufu iliyomridhisha Bwana. Bwana akaridhika kabisa na ile sadaka ya Nuhu kwa sababu ilileta harufu ya kumridhisha. Matokeo yake Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu. Na anaendelea kusema, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Unaweza ukaona nguvu iliyokuwemo katika sadaka aliyoitoa Nuhu baada ya gharika kumalizika. Mungu kwa sababu ameridhishwa na ile sadaka, Mungu anaweka agano linalokusaidia wewe na mimi mpaka leo. Nuhu aliishi miaka mingi mno, huenda 6,000 hivi iliyopita. Lakini Mungu akawa ameweka agano hili kwamba hatakaa tena apige dunia, kupiga kila kilicho hai kama alivyofanya wakati ule wa Nuhu. Kwa maana kwamba Mungu akaapa kwa nafsi yake kwamba hataruhusu tena gharika la aina ile, gharika ambalo lilizoa, liliangamiza, kuzoa kwa maana ya kuangamiza, gharika ambalo liliangamiza kila kilicho hai. Akasalia Nuhu na familia yake, watu 8 jumla, na wale wanyama na viumbe hai wawili wawili, jike na dume, kama ambavyo Mungu alikuwa ameamuru. Sasa Mungu kutokana na sadaka aliyoitoa Nuhu iliyotoa harufu ya kumridhisha, anaweka agano kwamba hataipiga tena dunia kwa gharika la jinsi ile, hatapiga tena kila kiumbe hai kilichoko juu ya uso wa dunia kwa namna alivyofanya wakati ule. Ni nini kilichotuponya mpaka leo kusiwe na gharika? Na hakujatokea tena gharika la jinsi ile ambalo linaangamiza kila kiumbe hai isipokuwa kilichokuwa kwenye safina. Ni kwa sababu ya sadaka aliyotoa Nuhu, sadaka ambayo ilipeleka harufu ya kumridhisha Mungu. Mungu akaridhika na ile sadaka. Ndipo taa ya miguu inakuuliza, je, wewe unapotoa sadaka Hiyo sadaka unayotoa inamridhisha Mungu? Hiyo sadaka unayotoa inaweza ikamfanya Mungu aweke agano la aina fulani la faida kwako na kwa watu wengine. Sadaka unayotoa. Kumbuka Nuhu alitoa kutoka kwenye walio safi, wanyama walio safi, ndege walio safi, na kwa hiyo wakapeleka harufu ya kumridhisha Mungu. Kama angetoa kutoka kwenye wanyama wasio safi, ndege wasio safi, hakuna namna ambayo harufu inayotoka pale ingekuwa ya kumridhisha Mungu. Ndipo tunapokuuliza wewe kutoka kwenye taa ya miguu, sadaka zako unazotoa, unaposema umetoa sadaka, unamridhisha Mungu? Mungu anakuwa ameridhika? Au ndo zinakuwa zile sadaka anazozizungumza Mungu kwenye kitabu kile cha Malaki? Katika kitabu cha Malaki pale Mungu anasemaje kwa habari ya sadaka? Kuna jambo pale tunaweza tukajifunza. Anasema Mungu kwamba kitabu cha Malaki sura ile ya kwanza, sura ile ya kwanza, Mungu anazungumza kwa habari ya sadaka. Anasema mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Mstari wa 6 huo. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu. Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Mstari wa 8 wa Malaki 1. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako, je, atakuwa radhi nawe au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Ndipo tunaulizana kutoka kwenye taa ya miguu, tunapotoa sadaka, tunatoa sadaka aina gani? Ni sadaka ambayo Mungu anaridhika nayo au ni hii anayozungumza hapa kwenye kitabu cha Malaki? Mpaka anauliza kwamba hivi ukimtolea liwali wako, liwali kwa maana kwamba kiongozi wa serikali, unaweza ukampelekea sadaka au ndio zawadi umepeleka mnyama aliye kilema, aliye kipofu. Mungu anauliza atakuwa radhi na wewe ukipeleka namna hiyo? Kutoka kwa Nuhu tunajifunza kutoa sadaka ambayo Mungu ataridhika nayo, isiwe sadaka kama hii anayozungumza Mungu hapa, ambayo inaweza ikawa ni sawasawa na kilema, kipofu, unatoa sadaka. Kuna watu wanakwenda kutoa sadaka kwenye nyumba za ibada, wakiona wana noti zilizochanika, wanaona pakuzitupia ni kwenye chombo cha matoleo kwenye nyumba ya ibada, noti zilizochakaa anapeleka kwenye sadaka. Mtolee liwali wako, ataridhika? Atakuwa radhi na wewe? Ha? Ukisoma sasa Malaki sura ya 2, Mungu bado anazungumza kitu kikubwa sana kwa habari ya utoaji wetu wa sadaka. Anasema angalieni. Okay, tusome mstari wa 2. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya moyoni. Mstari wa 3, angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam, mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo. Ha! Kumbe Mungu anaweza akaiangalia sadaka akaamua kuipaka mavi. Wewe ukaamini umetoa sadaka, kumbe umetoa nini? Umetoa mavi mbele za Bwana. Matokeo yake anakupaka nayo usoni. Kwa hiyo ukikaa unamkumbusha Mungu kwamba Mungu kumbuka sadaka yangu, unamkumbusha tu ile harufu ya mavi. Haleluya. Somo linasema ijue nguvu ya sadaka. Sadaka yako je, ina nguvu ipi? Ina nguvu ya kupeleka harufu ya kumridhisha Mungu kama alivyofanya Nuhu, au unaipa mwenyewe nguvu ya harufu ya mavi? Maana zote hizo ni nguvu.
Haleluya. Nguvu ya sadaka. Nguvu ya sadaka ya Nuhu ndio iliyosababisha Mungu ajipige marufuku mwenyewe kwamba hapa mimi sileti tena gharika la kuangamiza kila kilicho hai kiendacho juu ya uso wa dunia. Shujaa msalaba ainuliwe. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo hicho hicho sura 22 mstari wa 10 mpaka wa 12. Mwanzo 22 mstari wa 10 mpaka wa 12. Biblia inasema, Ibrahim akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Haleluya. Unaona, Mungu anamtambua Ibrahim kwa njia ya sadaka. Hapa Ibrahim anatambulishwa upya mahusiano yake na Mungu. Haleluya. Siku zote wamekuwa wakiongea na nini na nini, wanaahidiana kupeana mtoto, lakini bado mahusiano kati ya Ibrahim na Mungu yalikuwa hayajathibitishwa kihivyo kwamba hivi Ibrahimu anamcha Mungu au la. Mungu akawa anaangalia ni namna gani Ibrahimu anaenenda. Haleluya. Kitendo hiki cha Ibrahimu kutomzuilia Mungu Isaka, akakubali kuchomoa kisu, amemlaza juu ya madhabahu, akanyosha mkono wake akachomoa kisu ili amchinje. Tunasoma katika mstari wa 11 wa Mwanzo 22 kwamba ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa, kuna hilo neno sasa, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Unajua umekaa ukiamini unamcha Mungu, kumbe hujamcha bado. Angalia Ibrahim, kipimo, kigezo tuseme, kigezo cha kujulikana na kuthibitishwa kwamba anamcha Mungu, kigezo kilikuwa ni sadaka. Haleluya. Hakikuwa Bwana asifiwe nyingi, sadaka. Mungu anamwambia kwa maana sasa ninajua. Yaani kabla ya hapo Mungu alikuwa bado ana mashaka na Ibrahim kama anamcha au la. Lakini angalia hili neno. Ndio maana huwa taa miguu inakusisitizia. Unaposoma Biblia usisome kama gazeti la udaku. Hili sio gazeti la udaku. Unaposoma Biblia unamsoma Mungu. Kwa sababu Mungu ni neno na neno ni Mungu. Kwa hiyo unaposoma Biblia hakikisha unajiweka chini ya utiisho wa Roho Mtakatifu akufunulie kilichomo, akufunulie kilichoandikwa, akufunulie huyu Mungu ambaye amejiweka katika namna ya maandishi. Haleluya. Sasa hapa tunaona kwamba Mungu anasema kwa maana sasa. Hilo neno sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Kwamba huko nyuma hapakuwa na uthibitisho wa Ibrahimu kumcha Mungu, lakini sasa madam hakumzuilia Mungu mwanaye wa pekee, hakika anamcha Mungu. Haleluya. Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo sadaka anayoitoa Ibrahimu, sadaka aliyokuwa tayari Ibrahimu kuitoa, ilikuwa inamthibitishia, inamtambulisha kwa Mungu katika ngazi nyingine kwamba aha, Mungu ulikuwa na mashaka kama ninakucha au la. Huu hapa uthibitisho, namtoa huyu mtoto namchinja. Huu hapa uthibitisho. Sasa ninajua. Je, wewe? Je, mimi? Mungu anajua kwamba unamcha? Kipo kigezo Mungu anatueleza kupitia Ibrahimu. Anasema sasa ninajua kwamba unamcha Mungu ikiwa iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Mungu Amekuambia mara ngapi? Toa hiki. Yaani kwa kweli ni kama mwana wa pekee, huna kingine. Toa hiki, umezuia. Toa hiki, umezuia. Toa hiki, umezuia. Nipe hiki, umezuia. Mungu anatafuta kukutambulisha upya kwamba unamcha. Lakini hawezi kukutambulisha kwamba unamcha ukiendelea na hiyo tabia ya kumzuilia vitu vyako pekee, yani kama vile mwana wa pekee alivyokuwa kwa Ibrahim. Kuna vitu ambavyo Mungu ameshakusemesha sana, toa hiki, umemzuilia. Toa hiki, umemzuilia. Anakurudia kwa mara ya tatu, toa hiki, umemzuilia. Mungu anatafuta kuambia hivi, sasa ninajua kwamba unamcha Mungu ikiwa hukunizuilia kitu hiki. Sasa ninajua kuwa unamcha Mungu ikiwa hukunizuilia kitu hiki. Wewe mbona umekaa hapo? Umekaa hapo, Bwana asifiwe nyingi sana. Wapendwa, tunaenda mbinguni. Unaenda mbinguni namna gani na wewe humchi Bwana? Utaniambia kwani nimetenda dhambi gani? Ibrahimu kwani alikuwa ametenda dhambi gani? Ikatokea hii siku Mungu anasema sasa ninajua unamcha Mungu. Siku gani? Alipokubali kuachilia mtoto pekee, mwana pekee, anamwachilia, anamchinja hivi hivi kwa mkono wake. Mungu anasema sasa ninajua unamcha Mungu. Wewe hivi kwani umewahi kuambiwa umtoe mwanao? Mungu amewahi kukuambia umtoe mwanao? Sasa amekuambia tu utoe hayo masufuria mawili ukampe mama fulani, yeye hana. Lakini unaona huwezi ukatoa, unazuia. Mungu anakutafuta akuthibitishe kwamba unamcha, na hakuna namna ya kukuthibitisha. Ni hii hapa aliyoambiwa Ibrahim kwamba sasa najua unamcha Mungu ikiwa hukunizuilia mwanao wa pekee. Wewe mbona unazuilia vitu? Mungu anakuambia toa, unazuilia. Ni lini Mungu atakuthibitisha aseme sasa ninajua unamcha Mungu ikiwa hukunizuilia kitu fulani? Haleluya. Kumbuka Zaburi ya 20 na ngapi? Ya 24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote viijazavyo, dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Yaani watu wakiweza kufunguliwa katika hilo, wakajua kwamba vitu wanavyozuilia ni yeye, ni mwenye vitu vyake anavitaka. Tumefika mahali tunajisahau, tunafikiri hivi vitu ni vyetu. Anasema siwezi kutoa kitu changu fulani. Kitu chako fulani tangu lini? Nchi na vyote viijazavyo, dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Sasa hicho kitu chako fulani wewe umekitoa wapi? Unachosema siwezi kutoa kitu changu fulani, siwezi kutoa hiki, siwezi kutoa hiki, ni vyako? Kwani wewe ni Bwana? Wewe ni Bwana? Unazuilia, wewe ni Bwana? Ninakumbuka ushuhuda wa mama mmoja. Mungu alimwambia atoe gari alilonalo aina ya Karina, gari dogo, ampelekee mtu fulani. Mama yule akasema hapana, siwezi kutoa gari langu, Mungu wewe niambie tu kingine. Yaani alielewa kabisa ni Mungu anayemwambia. Haleluya. Na shetani hawezi kukwambia utoe. Shetani sio mtoaji, ni muuaji. Mungu akamrudia mara ya pili, akakataa. Alipokataa mara ya pili ile, yule mama akabadilisha matumizi ya gari, akatafuta dereva, akalifanya kuwa ni gari la biashara, akafanya kuwa ni taksi. Ameletewa hela siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Baada ya hapo siku ya nne, siku ya ngapi hiyo, yule dereva hakurudi. Akamsubiri hamuoni. Akipiga simu haipatikani. Ukapita mwezi mmoja anahangaika kumtafuta yule dereva na gari. Akashtukia siku hiyo anapokea simu kutoka kituo kikuu cha polisi Morogoro hapa hapa. Wakamwambia wewe ndio fulani, naomba uje kituoni. Akaenda. Amefika kituoni, anaambiwa unalitambua hili gari? Akasema ndio. Ni la nani? Ni la kwangu. Akaambia uko chini ya ulinzi. Chini ya ulinzi vipi? Wakamfunulia kwenye butu, akasema umekamatwa na nyara za serikali. Meno ya tembo yamejaa mle kwenye gari. Mama yule akabaki amedua.
Haelewi hiki wala kile. Wakamweleza kwamba gari yake imekamatwa na nini? Na meno ya tembo. Sasa hiyo ni kesi kubwa ya uhujumu uchumi na nini. Akachukuliwa maelezo pale. Bado neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Polisi wakasema tumekuelewa mama, yani kwa kweli hujahusika na hii biashara, lakini bado sheria inakubana, hili gari linataifishwa, linakuwa mali ya serikali. Halo? Sasa lilifikiri gari lile ni lake. Mwenye gari anamwambia bwana, we muda niliokuamini kumiliki hili gari umetosha. Sasa hebu kampe na mwingine. Mimi mwenye gari nasema toa gari kampe mwingine. Mama yule akafikiri gari ni lake, akasema sitoi, sitoi. Mungu akaliondoa kwake kwa namna aliyoijua yeye. Shujaa msalaba inuliwe. Sadaka, nguvu ya sadaka. Mungu anatafuta kukuthibitisha kama alivyomthibitisha Ibrahim kwamba sasa ninajua unamcha Mungu, ikiwa hukunizuilia mwanao wa pekee. Ndipo Mungu anamthibitisha, anamtambulisha upya Ibrahim. Hivi wewe unayenisikiliza, huna hata hamu, huna shauku ya kutambulishwa na Mungu mwenyewe kwamba hakika unanicha mimi? Wewe utazimba sana, Bwana asifiwe, lakini huku umezuilia vitu ambavyo Mungu amekwambia utoe. Shujaa msalaba inuliwe. Ninakumbuka siku moja nilialikwa kwenye kanisa fulani kwenda kufundisha semina ya wamama hapa hapa Morogoro. Hilo kanisa lina matawi mengi nchi nzima. Wakawa wanafanya mkutano wao mkuu wa mwaka, wakanialika kwenda kufundisha huko. Sasa nikiwa madhabahuni somo ndo limepamba moto, namsikia Roho Mtakatifu ananiambia vua hivyo viatu kampe mama mchungaji. Mama mchungaji atampa mama fulani amekuja kwenye hii semina hana hata kanda mbili. Nikasema unasema vua hivyo viatu kamkabidhi mama mchungaji. Mama mchungaji anamjua mama ambaye katika hili kusanyiko hana viatu, yani hata kanda mbili hana. Na alikuwa ametokea maeneo ya Turiani huyo mama. Nikasema basi nitapeleka. Roho Mtakatifu akaniambia nimekwambia vua sasa hivi, peleka viatu kwa mama mchungaji. Nikasema pale madhabahuni, jamani, hapa kuna kitu kuna semina nyingine kubwa zaidi inaendelea, naomba kwanza nitekeleze. Nikainama nikavua viatu, nikachukua viatu nikapeleka kwa mama mchungaji, alikuwa amekaa mbele pale kama kawaida yao. Nikamwambia mama mchungaji, nimeambiwa hivi viatu nikupe. Kuna mama yuko katika hili kusanyiko hana viatu, ametoka mbali sana, sio kwamba katoka Morogoro hii, katoka Turiani, maeneo ya Turiani. Yeah. Alikuwa ametoka Hembeti, kuna kijiji kinaitwa Hembeti. Ametoka Hembeti. Roho Mtakatifu anasema huyo mama hata kanda mbili hana, yuko kwenye hili kusanyiko, umpe hivi viatu. Mama mchungaji alishangaa, alinyanyuka pale moja kwa moja mpaka kwa yule mama na viatu vikamtosha. Shujaa msalaba inuliwe. Nikarudi kuendelea kufundisha semina. Sasa habari ikaja, nimemaliza, nataka kurudi nyumbani. Hilo kanisa liko jirani na nyumbani, kwa hiyo nilikwenda kwa mguu. Nikaanza kuondoka, mama mchungaji akasema, mtumishi, ngoja basi hata nikupe kanda mbili zangu uvae. Nikamwambia wala sihitaji, mimi nakwenda tu. Akasema basi mimi sikusindikizi, mtu umevaa suti hivyo afu unapekua. Nikamwambia Roho Mtakatifu amesema nipekue, hakuna shida. Nikatoa, sio kwamba kwenye pochi nilikuwa nina viatu vingine nitavaa. Na Roho Mtakatifu alijua sikutembea na viatu pea mbili. Haleluya. Hakuna kumzuilia Mungu vitu vyake. Neno lilikuja likanisaidia kwamba viatu mi mwenyewe ni mali ya Bwana. Haleluya. Zaburi 24, ndugu, usisahau. Wengi tumekwama hapo pa kutomtolea Mungu kwa sababu tunadanganyika na kudanganywa kwamba vitu tulivyo navyo ni vyetu, sio vyetu. Zaburi 24 mstari wa kwanza ukusaidie msikilizaji wa Taa ya Miguu. Unazuilia sio vyako hivyo. Mwenyewe anaposema toa, wewe toa. Haleluya. Nikatembea kwa mguu mwendo wa dakika 40 mpaka nyumbani nikiwa napekua. Watu wanashangaa humo njiani kama nimepatwa na nini. Haleluya. Siku nyingine nilikwenda tena kanisa lingine hivyo hivyo kwenye semina ya wamama.
Nimefundisha, mimi nilikuwa mwalimu wa mwisho. Wamefundisha walimu wengine masomo, la kwangu somo lilikuwa somo la mwisho. Nikafundisha. Wakati nimemaliza, mratibu wa semina akapanda madhabahuni kufunga ile semina kwa maombi. Nikateremka kutoka madhabahuni, natoka nje sasa nirudi nyumbani. Nafika karibu na mlangoni, nasikia mtu amenishika bega, mtumishi samani. Nikageuka, nikamwona mama mmoja. Akasema, samani mtumishi, naiomba hiyo saa uliyovaa, nimeipenda sana. Msikilizaji, nataka nikwambie kitu kuhusu hiyo saa. Nilikuwa kwenye maombi ya miaka miwili, namwomba Mungu anipe saa ya namna hiyo. Miaka miwili siwezi kusahau. Naambia Mungu nahitaji saa ya aina ile, nahitaji saa. Niliomba kwa miaka miwili, nikapewa hiyo saa. Siku huyu mama ananiambia anaiomba, ilikuwa hii saa ina siku 3 kwenye mkono wangu. Yaani nimeipata siku 3 nyuma baada ya maombi ya miaka miwili. Mtu anasema naomba hiyo saa, mimi nimeipenda. Haleluya. Neno likanisaidia, Zaburi 24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote viijazavyo, nchi na saa ya mkononi ni mali ya Bwana. Kwa Bwana aliamua kunipa mimi, sasa anasema mpe mtu mwingine, haikunipa shida. Haleluya. Sasa ninajua unamcha Mungu. Ikiwa hukunizuilia, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Sikuwa na saa nyingine ndugu. Saa ni hiyo moja na nimeiomba kwa miaka miwili. Lakini natafuta kutambulishwa na Mungu. Namcha Mungu au la? Haleluya. Nikavua ile saa, nikampa. Akasema a, kama kweli umenipa kwa moyo mmoja, analeta na masharti. Kama kweli umenipa kwa moyo mmoja mtumishi, naomba univalishe we mwenyewe. Nikasema jamani, hii ni engagement au kitu gani? Nikamwambia hakuna shida mama. Sijui nikuvalishe mkono gani kwa sababu mimi binafsi nimegundua kwamba niko tofauti sana sana na watu wengi. Watu wengi huvaa saa mkono wa kushoto, lakini mimi huwa navaa saa mkono wa kulia. Na hata hapa ninapoongea sasa hivi saa nimevaa mkono wa kulia. Huwa sivai mkono wa kushoto. Kwani nikamwambia yule mama, hebu nielekeze huwa unavaa mkono gani? Akasema mimi navaaga mkono wa kushoto. Nikamwambia nyosha mkono wako wa kushoto. Nikamvalisha ile saa, nikaifunga vizuri, nikamwambia ubarikiwe, nikaondoka. Shujaa msalaba ainuliwe. Haleluya. Tunazungumza nini? Kuijua nguvu ya sadaka. Kilichofuata baada ya pale ndugu, Mungu alinifungulia biashara. Nikawa nauza viatu, nikawa nauza saa. Nikapata biashara ya kuuza viatu, kuuza saa. Hiyo ni nguvu ya sadaka. Haleluya. Shujaa msalaba ainuliwe. Baada ya kukubali kutoa kiatu pekee nilichokuwa nacho, nikapekua mpaka nyumbani. Mama mchungaji kakataa kunisindikiza. Nimevua saa ambayo nimeiomba kwa miaka miwili. Mungu akanibariki kwa biashara. Alinipa biashara ya viatu, nauza viatu, nauza saa. Ijue nguvu ya sadaka. Tunaposoma katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5, Biblia inasema hivi: Suleiman naye akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi baba yake, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Mstari wa 4, basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleiman akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Mstari wa 5, na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Haleluya. Ijue nguvu ya nini? Ya sadaka. Suleiman alipotoa sadaka inayoeleweka, Vijana wanasema sadaka yenye jina. Akatoa sadaka iliyompendeza Mungu. Matokeo, Matokeo, nguvu ya ile sadaka ni Mungu anamtokea Suleiman, anamwambia omba utakalo nikupe. Omba utakalo nikupe. Suleiman tunamwona anasemaje kwenye mstari wa 9 wa Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Anasema, nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Hicho ndicho anaomba Suleiman. Kwa nguvu ya sadaka yake Mungu anampa ofa isiyokuwa na mipaka. Omba utakalo nikupe. Lakini tunashangaa hapa Suleiman anasema, mimi nipe tu moyo wa adili wa kuwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maka amepewa kuongoza watu wengi. Akaomba hilo. Nguvu ya sadaka. Hivi unaijua nguvu ya sadaka? Hivi unajua kwamba sadaka inaweza kumfanya Mungu akwambie omba utakalo nikupe? Lakini wewe umekaa tu, hutaki kutoa sadaka, na ukitoa unatoa kilema. Na wakati mwingine Mungu akikwambia, maana kuna ile sadaka ni wewe unaenda kutoa, alafu kuna ile Mungu anakwambia toa, yeye ndo anaanza kukwambia toa. Angalia nguvu ya sadaka ya Suleiman inamfanya Mungu amwambie omba utakalo. Haleluya. Tunaona alichokiomba Suleiman. Wewe leo sijui, lakini hapo pia Mungu akikutokea akasema omba utakalo, utaanza nipe fuso. Hapana fuso, hapana Mungu, ngoja nipe bajaji, hapana bajaji, hapa, nipe Prado. Yaani utaanza tu na hayo mambo. Nimechoka kutembea kwa mguu, sijui nini. Nipe. Suleiman anasema nipe moyo wa adili. Matokeo yake alipoomba moyo wa adili wa kuwahukumu watu, Mungu akamwambia kwa kuwa hukujitakia mali, hukujitakia roho za maadui zako. Anataja pale, wewe endelea kusoma hiyo Wafalme wa Kwanza hiyo sura ya 3, endelea kusoma mpaka mstari wa 34. Mungu anamwambia Suleiman, kwa kuwa hukujitakia hayo mengine, basi mimi ndio nakupa sasa. Nitakupa utajiri, nitakupa kila kitu, nitakupa hekima, utakuwa tajiri kuliko wafalme wote watakaotokea duniani, utakuwa na hekima kuliko wafalme wote watakaotokea duniani. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Suleiman. Shujaa msalaba ainuliwe. Nguvu ya sadaka inaweza ikamfanya Mungu akakuuliza akakwambia omba utakalo. Hiyo ni nguvu ya sadaka. Shujaa msalaba ainuliwe. Tunaposoma Waebrania sura 11 mstari wa 4. Waebrania 11 mstari wa 4 tunasoma ya kwamba kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Alimtolea Mungu nini? Dhabihu iliyo bora, sio bora dhabihu. Kumbuka hata Nuhu alitoa kutoka kwenye wanyama walio safi na ndege walio safi. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Haleluya. Habili anatoa sadaka, dhabihu iliyo bora. Matokeo yake tunasema Habili amekufa, lakini ananena. Mpaka sasa ananena. Mpendwa msikilizaji, ijue nguvu ya sadaka. Sadaka ina sauti. Ukitoa sadaka iliyo bora, dhabihu iliyo bora kama Kaini alivyofanya, utakufa wewe, lakini utaendelea kunena mbele ya madhabahu za Bwana. Utaendelea kunena. Habili mpaka leo tunaambiwa ananena, ndicho tunachosoma katika Ibrania 11:4. Ajapokuwa amekufa angali akinena. Hiyo ni nguvu ya sadaka. Mtu ananena baada ya kufa kwa sababu ya sadaka. Je, wewe hivi unatoa sadaka ambayo inaweza ikaleta nguvu ya kunena mahali popote na wakati wowote ikaendelea kunena? Sadaka ikavaa sauti mbele za Mungu ikawa inafanyaje? Inanena. Haleluya. Inanena hata kwa uzao wako. Haleluya.
Katika Samueli wa kwanza sura ya 7, Samueli wa kwanza sura ya 7, ukisoma mstari wa 7 mpaka wa 11, tunaona habari ya wana wa Israeli. Kwanza turudi nyuma kidogo, Roho Mtakatifu ananikumbusha kwa habari ya Habili kwamba tumesoma kwamba Mungu akazishuhudia sadaka zake. Maana yake ni nini kuzishuhudia? Kwamba Mungu mwenyewe alinena vema kuhusu sadaka ya Habili. Mungu alinena vema, aliisifia sadaka ya Habili. Ukisoma tafsiri za Kiingereza, kwa mfano NIV inasema God spoke well of his offerings. Yaani Mungu alinena vizuri, alinena vizuri vema sana kwamba hii ni sadaka. Shujaa msalaba inuliwe. Ukisoma Biblia ya GNB, Good News, inasema God himself approved of his offerings. Approved. Yaani alizithibitisha. Mpendwa msikilizaji, jifunze kutoa sadaka ambazo Mungu atanena vema, atazishuhudia kwamba hakika hapa kuna sadaka imetolewa. Shujaa msalaba ainuliwe. Na hiyo ndio itakayokuwezesha wewe kunena hata baada ya kufa. Tunarudi kwa wana wa Israeli. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 11. Wana wa Israeli walimwendea Samueli nabii, wakamwambia, Wafilisti wanataka kutushambulia. Wafilisti wanataka kutushambulia. Tunaomba utuombee kwa Bwana, watatumaliza hawa. Biblia inasema katika hiyo Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 11, Samueli akaagiza kwamba wana wa Israeli wote wakusanyike mahali panapoitwa Mispa, ndipo atakapowaombea. Wakakusanyika. Biblia inasema akachukua mwana kondoo akamweka juu ya madhabahu atoe sadaka ya kuteketezwa. Wakati ile sadaka haijamalizika kuteketea, Mungu akapiga ngurumo, mshindo mkubwa kwenye kambi ya Wafilisti. Yaani kiasi kwamba hawakuelewa hata ni kitu gani, isipokuwa ni kukimbia ili kujiponya. Mungu anapiga ngurumo, mshindo mkubwa kwenye kambi ya maadui wa Israeli, ikiwa ni matokeo ya sadaka ambayo Samuel alikuwa akiiteketeza juu ya madhabahu. Shujaa msalaba ainuliwe. Ijue nguvu ya sadaka. Sadaka ina uwezo wa kuwakimbiza maadui zako. Kuna namna nyingi unahangaika na maadui zako, lakini ujue kwamba sadaka inaweza ikamkimbiza adui. Si hao Wafilisti walikimbia mbele ya wana wa Israeli? Hawakukimbizwa na Waisraeli wakiwa na marungu, sio na mikuki na nini na mapanga. Sadaka tu iko juu ya madhabahu. Mungu anasababisha maadui wasikie mshindo mkubwa, ngurumo kubwa isiyoeleweka, wakatimua mbio, na wana wa Israeli ndipo wakawafuatia na kuwateka nyara. Shujaa msalaba ainuliwe. Ijue nguvu ya sadaka. Sadaka ina uwezo, sadaka ina nguvu ya kumchanganya adui yako, akatimua mbio, akakuacha, akasema huyu hawezekani. Sadaka. Shujaa msalaba ainuliwe. Unavyoiona hiyo sadaka hapo ya wana Samuel anatoa, wana wa Israeli wakapona. Ujue kuna tukio lingine, wana wa Israeli waliumia kwa sababu ya sadaka ya adui. Haleluya. Mahali fulani katika kitabu cha Wafalme, siwezi kukumbuka ni Wafalme wa kwanza au wa pili, lakini mahali fulani katika hivi vitabu viwili vya Wafalme kulikuwa na vita kati ya Israeli na taifa lingine. Ikaonekana Israeli wanashinda ile vita, maadui zao wanakufa sana. Mfalme wa lile taifa akasema haiwezekani nishindwe hii vita. Akawaacha askari wake, akaambia endeni kupambana hivyo hivyo, mimi naenda kutoa sadaka. Akakimbia nyumbani, akakamata mwanae mzaliwa wa kwanza, akamtoa dhabihu ya kuteketezwa, akarudi vitani, akashinda vita, Israeli wakapigwa. Ijue nguvu ya sadaka. Ijue nguvu ya sadaka. Umekuwa ukicheza cheza tu kwenye eneo la sadaka, hujamaanisha bado iko nguvu kwenye sadaka. Shujaa msalaba inuliwe. Yuko ndugu yangu mmoja, mdau mkubwa sana wa taa ya miguu. Yeye na mke wake, hawa ni ndugu zangu, wako pale Iringa, chuo kikuu cha Tumaini. Walikuwa na changamoto kwenye familia. Changamoto yenyewe ilihusu watoto wao.
Kijana wao mmoja shetani akawa anamgaragaza sana. Unajua shetani anakuwa na wivu usiokuwa yani usiokuwa na masiara inapokuja uzao wa wenye haki. Kijana wao mmoja akaanza kuwa yani haeleweki, ana tabia yani tabia ambazo kwa kweli zilikuwa kwazo kwa familia. Akawa anaambatana na marafiki wabaya, marafiki wenye tabia mbaya, kila wanavyomwonya haelekei kurekebishwa. Akaingia huko kwenye makundi ya watu vijana wabaya, mpaka eti mtu anakopa hela kwa mtu yeye eti anamdhamini yule mtu kwamba mimi ndio mdhamini atalipa, wakati yeye mwenyewe ni mtoto anamdhamini mtu kiwango kikubwa cha pesa. Nakumbuka kulikuwa na kesi ambayo eti alimdhamini mtu akope milioni 5 sio na 700,000. Wewe akikimbia huyu mwenye nani, wewe utatoa wapi? Lakini mwisho wake wazazi waliingia lile deni kwa sababu yule aliyekopa hakulipa. Huyu kijana ndio alidhamini kwamba hata ni mdhamini wa yule mkopaji. Deni likahamia kwa wazazi. Kwa kulikuwa na mambo kama hayo. Kulikuwa na mambo kama hayo, ni changamoto nyingi. Kijana wao amekuwa ni upande wa adui, haeleweki, haonyeki. Na hapo hapo kukawa na mtoto wao mwingine binti ambaye ndoa yake ilikuwa haiendi vizuri, haelewani na mume wake, kila wanavyojaribu kusuluhisha, yani ni kama wanaongeza matatizo wakijaribu kusuluhisha. Hawa watu wa Mungu wakapata ufahamu kuhusu sadaka, wakaamua kuchukua sadaka na kupeleka kwenye madhabahu na kuinenea ile sadaka na kusema, sadaka, vaa nguvu kwenye hii madhabahu ya kushughulika na watoto wetu, kushughulika na ndoa ya binti yetu, kushughulika na huyu mtoto wetu mwingine ambaye sasa haeleweki, ni kama anakuwa katika makundi ya watu wabaya. Hebu madhabahu na iseme, madhabahu na itupiganie hii familia, maana tumefika mahali hatuwezi. Yani wamemaliza maneno ya kumuonya yule kijana wao, maneno yamekwisha, hawana cha kumwambia, na hali yake inazidi kuwa mbaya. Na huku kwenye ndoa ya binti ndio hivyo tena, pia hakusomeki vizuri. Wao wakakimbilia kwenye sadaka, wakakumbuka nguvu ya sadaka, wakapeleka sadaka kwenye madhabahu. Shujaa msalaba inuliwe. Na wewe unaposikia neno madhabahu, si unafikiri madhabahu ni meza? Si unafikiri madhabahu ni nini? Ukisoma kitabu cha Ufunuo mahali fulani, utasoma maneno haya: nami nikasikia madhabahu ikisema. Halo? Nikasikia madhabahu ikisema. Kwa madhabahu ina uwezo wa kusema. Na kama ina uwezo wa kusema, ina uwezo wa kusikia. Na kama inasema na kusikia, ujue madhabahu inatenda. Haleluya. Inaweza ikatenda. Inasema, inasikia, inatenda. Mahali fulani kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kuna mtu alienda kwenye madhabahu akasema, e madhabahu, e madhabahu, e madhabahu, mtu atakayefika hapa akanena maneno yafuatayo, mkono wake unyauke. Yule mtu alipofika kwenye ile madhabahu kweli akanena yale maneno, mkono wake ukanyauka. Madhabahu inanena, inasikia, inatenda. Kwa hiyo hawa ndugu zangu wakapeleka sadaka kwenye madhabahu kwa ajili ya huu uzao wao. Wakaikabidhi madhabahu sadaka iweze kuwatetea, maana wao sasa wameonya, wamemaliza, hawana maneno. Kilichotokea, yule kijana, yani ndani ya muda mfupi, yule kijana ambaye alikuwa hasomeki, haeleweki, akawapigia simu wazazi wake, anawaomba msamaha. Anasema, nimetambua makosa yangu, baba na mama, naomba mnisamehe, mimi naanza upya, mimi ni mtoto wenu, naomba msini. Maneno mengi lakini ya kuomba nini? Msamaha. Akasema anaanza upya kabisa, amejirudi, hataki tena makundi ya vijana wabaya waliompotosha. Akabadilika, na mpaka leo amebadilika. Na ndoa ya yule binti ambayo ilikuwa ikilegalega, mume wake kumbe ndo alikuwa chokochoko, akarudi kwa mkewe kumuomba msamaha, mke wangu mimi nimekukosea. Akaomba msamaha, ndoa sasa hivi iko vizuri, ni kama wameoana jana. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Ijue nguvu ya sadaka. Mpendwa msikilizaji, Hili somo litakuwa na sehemu ya pili, kwa tutaendelea kwa wakati ujao. Leo tulikuwa na Ijue Nguvu ya Sadaka sehemu ya kwanza. Tutakapojaliwa kukutana tena hewani, Taa ya Miguu itakuwa ikikuletea nguvu, Ijue Nguvu ya Sadaka sehemu ya pili. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tunapenda kukukumbusha kwamba Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, tunakutana kila siku ya Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu, kujibu maswali ya kibibilia, ushauri wa kiroho na pia kupeana maelekezo ya namna ya kujisimamia katika maombi. Ukifika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, ukaeleza changamoto yako, utume tuliopewa sio kukuombea. Hatufuniki watu mablanketi ya maombi. Tutakufundisha neno la Mungu linaloendana na changamoto yako. Lazima ulijue neno katika hilo eneo, na hakuna eneo ambalo halijafikiwa na Biblia, halipo. Uwe ni ugonjwa, iwe ni nini, neno la Mungu lipo kukujibu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kama hujui namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, tafadhali wasiliana na namba 0784 769 223. Maelekezo namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, wasiliana na 0784 769 223. Tunakuhimiza kununua kitabu cha Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji, kinachopatikana katika ofisi za Okoa FM Radio, jengo la CCM mkoa wa Morogoro, Block B, ghorofa ya 3. Utakutana na Godfrey Bakuza au Irene Gomanga, watakuuzia hicho kitabu. Lakini pia kinapatikana barabara ya Kitope Morogoro, barabara inayoelekea kituo cha polisi na uwanja wa Jamhuri, kwenye maduka yaliyoko jengo la shirika la nyumba la taifa, ghorofa ya chini, duka linaitwa Mwabi Stationery. Utauziwa hicho kitabu pale, utamkuta Shabani au Ipiana au Mwide, watafurahi kukuhudumia pia na huduma zingine zinazopatikana pale. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tukikuaga kutoka madhabahu za studio la Okoa FM Radio 106.3 inayotangazwa kutoka mjini Morogoro, kutoka kipindi cha Taa ya Miguu, ni msimamizi wa kipindi mwinjilisti Godfrey Bakuza na mimi uliyekuwa naye hewani Sabina Geleja, tukisema Maranatha, Bwana anarudi.